Huku na kule, huku na kule, BM9 Online TV leo tena tupo mtaani kwako, na leo tutazunguka mtaa kwa mtaa tukizungumza na baadhi ya wanachuo ambao wapo katika mtaa huu. Wao wanalizungumziaje suala la serikali kufungua vyuo tarehe 1 mwezi wa 6? Je, wao wamelipokeaje suala hili? Tutapita mtaa kwa mtaa alafu tutawasikia wao wanasemaje.
97.7 BM9.
Chuo kinafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6. Wewe umepanga kuanza safari lini?
Jumamosi ya wiki inayokuja.
Sisi wanachuo tunajielewa, turudi vyuoni.
97.7 BM9.
Sababu sisi ni watu wazima, tunajua namna ya kupambana na hili gonjwa, tutapambana nalo huko huko.
Endelee kujiandaa, wako kwenye mapambano, waendelee.
97.7 BM9.
Yako kijana, unaitwa nani na umetokea katika chuo gani?
Salama kabisa. Naitwa Reginald Wilson, nimetokea Chuo Kikuu cha Dodoma.
Hongera sana, maana bado tunaona tayari upo katika mfumko wa kufanya kazi.
Kabisa, kama unavyoona tumekaa zaidi ya miezi miwili nyumbani. Kwa hiyo tusipojishughulisha tutakula kitu gani?
Anashukuru sana. Na umelipokeaje wewe ili swala la ufunguaji wa vyuo tarehe 1 mwezi wa 6?
Hili swala mimi nimelipokea kwa furaha kubwa sana, kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba maambukizi Tanzania yanaonekana kwamba yanapungua. Na kama yanapungua na hili gonjwa halitaisha leo wala kesho. Kwa hiyo haina haja ya kukaa nyumbani tu muda wote, ubora tufungue. Kama mimi hapa ni finalist, tumalizie. Alafu kwa sababu sisi ni watu wazima tunajua namna ya kupambana na hili gonjwa, tutapambana nalo huko huko.
Na ni njia gani ambazo wewe umeshajiandaa nazo utakapofika pale chuoni uweze kuendelea kujikinga na ili janga la corona?
Kama njia ambazo zimeorodheshwa na Shirika la Afya Duniani kama kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni, kutumia sanitizer na pia kuepuka kugusa sehemu kama macho, uso au mdomo. Ya njia kama hizo.
Na sawa, nashukuru.
97.7 BM9.
Kwanza kabisa niseme labda ni swala ambalo wanachuo wengi hasa wa mwaka wa tatu tulikuwa tunalisubiria litangazwe ni lini tutarudi, kwa sababu unajua kukaa mtaani wakati huo ukiwa unajua bado hujamaliza masomo yako ni jambo ambalo linakufanya ushindwe hata kufanya mambo mengine. Unakuwa unasema kuna mambo natakiwa kwanza kumaliza ndio nianze mambo ya maana. Kwa hiyo sisi tumefurahi, hatuwezi kukasirishwa kwa sababu tunajua kabisa tukirudi kule tunachotakiwa kufanya ni kutumia sanitizer, kunawa mikono kama inavyoelekezwa na wizara, kutumia vitu vya protini, afu si ni vijana bado, mazoezi kwa wingi, ukienda chuoni hakikisha una maski yako, mambo kama hayo tunaweza tukayafuata sisi. Ndio maana tulikuwa tunasubiria serikali iseme sisi wanachuo tunajielewa, turudi vyuoni.
Na umevaa kiwanachuo kabisa, unatokea chuo gani?
Utumishi wa umma.
Kipo wapi?
Posa.
Nafikiri utakuwa umesikia maelezo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ufunguaji wa vyuo tarehe 1 mwezi wa 7. Umepokea swala hilo, umelipokeaje?
Ya, tumesikia tangazo hilo na tumefurahi sana kusikia hivyo kwa sababu tunaenda kutimiza malengo yetu.
Wewe upo chuo mwaka wangapi?
First year, semester 2.
Na unasomea masuala gani?
Records management.
Na unapenda kuwaambia nini jamii ambayo inakuzunguka kwa wakati ambao uliondoka, utakao kuwa unaondoka hapa?
Tunaondoka kwa sababu tunakutimiza malengo yetu, kwa sababu tumeachia vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo tunaenda kuyatimiza malengo yetu.
Nashukuru sana. Na unapofika kule chuoni, wewe umejipangaje katika kuandaa zile tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa corona? Maana bado tunahitaji kujikinga. Wewe umejipangaje?
Ya, tumejipanga tu kwa sababu tunaendelea, tuna process zile zile za kunini, za kunawa mikono, kuivaa barakoa na kujitenga na wenzako, usiwe unakaa sana sana wenzako.
Wewe unayo sanitizer hapo?
Sanitizer ninayo.
Unayo hapo?
97.7 BM9.
Jina naitwa Adelardo, natokea katika chuo cha usimamizi wa fedha Dar es Salaam.
Wewe unalipokeaje swala la serikali kufungua vyuo tarehe 1 mwezi wa 6?
Ni jambo la heri sana ambalo kwa sisi wanafunzi ambao tunakwenda kumalizia na wanafunzi ambao bado wana muda mwingi chuo kwenda kumaliza muda wao chuoni ili kupisha wengine nao waende kusoma, ambapo rais amefanya jambo la heri sana kuturuhusu sisi ambao tunaojielewa kwenda kule, maana tutachukua njia zile ambazo ni za kujikinga na ugonjwa huu ili tuweze kumalizia masomo yetu.
Wewe upo mwaka wangapi?
Mimi nipo mwaka wa 3.
Na ukiwa mtaani ulitumiaje elimu yako ya chuo kikuu kule katika kuhakikisha katika jamii huku unawaelekeza dhidi ya kujikinga na ili janga la corona?
Naam, unapenda kuona pia hapa nimevaa barakoa. Pia ninapotembea barabarani au napokuwa mtaani, kama napokuwa na wenzangu, tunawakumbusha kutumia sanitizer, pia kunawa mikono mara kwa mara na kuvaa barakoa ili kujikinga na ugonjwa huu.
Na unawaambiaje wale wanafunzi wa kidato kuanzia cha tano ambao hivi sasa wao hawakwendi kufanya mtihani na bado watabaki mtaani na mtakuwa mmewaacha huku? Wewe kama kaka yao, kama kiongozi katika jamii yako hapa, unawapa ushauri gani?
Wasidhani kwamba muda ni mwingi, waendelee kujiandaa, wako kwenye mapambano, waendelee kujiandaa wakiwa majumbani ili wakirudi mashuleni wawe katika mwendo ule ule na waendelee na masomo yao.
Na wewe kama wewe umechukua hatua gani unapofika chuoni katika kuendelea kujilinda na kujikinga na ili janga la corona, maana bado tumeambiwa bado lipo. Wewe umechukua hatua gani katika kuendelea kujikinga?
Hatua tutakazochukua ni zile zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani. Tutaendelea kuzizingatia hatua zote kwa umakini mkubwa, kwa kuwa sisi ni watu wazima na tunajielewa. Tutafuata zile hatua kwa umakini mkubwa ambazo ni kunawa mikono mara kwa mara, kutumia sanitizer.
97.7 BM9.